Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU pamoja na DIAMOND Platnumz. Kama tunavyofahamu, MWIJAKU bwana hajawahi kumsifia DIAMOND kwenye lolote, kwenye chochote ambacho anakifanya. Yaani DIAMOND kila kitu ambacho anakifanya basi kwa MWIJAKU lazima kitakuwa na ile side ambayo ni negative, au sio? Ya, chochote ambacho DIAMOND anakifanya basi kwa MWIJAKU lazima atapata tu pa kukosoa ni wapi. Sasa MWIJAKU bwana tunafahamu alikuwa Arusha na alienda kule kwa ajili ya kusupport Royal Tour, lakini vile vile tukaweza kuona DIAMOND Platnumz siku mbili tatu zilizopita pia alikuwa bungeni ambako alikuwa ameenda kufutulisha kule na watu wakaweza kumpongeza sana WABUNGE pamoja na viongozi wengine bungeni pale walienjoy futari, walienjoy kweli kweli na by the way akwenda tu DIAMOND, alienda familia yake yote, Mama Dangote pia tuweza kumuona Esma, watangazaji wote wa Wasafi Media wote walikuwa kule. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri kweli ambapo watu wengi walimpongeza DIAMOND Platnumz. Sasa kwa MWIJAKU kimekuwa ni kitu tofauti. Kwa MWIJAKU kimekuwa ni kitu tofauti. MWIJAKU anasema hauwezi ukaenda kutoa kufutulisha watu wanaojiweza. Kwa nini usienda kufutulisha watu wasiojiweza? Kuna watoto wangapi mayatima? Kuna watoto wangapi wasiojiweza? Kuna wamama wajane wangapi mtaani? Kuna walemavu wangapi mtaani? Wapo watoto ambao wana uhitaji mkubwa na watu wengine wapo ambao wana uhitaji mkubwa ambao wanahitaji kufutulishwa na wewe mfutulishaji basi utapewa baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini unaenda kufutulisha watu wanaojiweza, ina maana gani? Anasema chukua hilo kutoka kwangu, siku zote futulisha watu wenye uhitaji na sio kufutulisha watu wanaojiweza. Sasa MWIJAKU anasema hivi,
DIAMOND alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu elewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu. Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha, nenda kuwafutulisha wenye uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji.
Ndio.
Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
DIAMOND alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu. Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha, nenda kuwafutulisha wenye uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji.
Ndio.
Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Hatari kweli kweli. Kwanza anadai kwamba yeye hakujua kama DIAMOND Platnumz karudi Tanzania kwa sababu alikuwa busy na Royal Tour, lakini vile vile anasema kwamba huwezi ukaenda kufutulisha watu wenye uhitaji. Kama unataka kufutulisha, kafutulishe watu wasiokuwa na watu walio na uhitaji. Huyu akaja akasema MWIJAKU anajiona kishenzi yani. Kwa sababu kwamba kosa lake nini hapo? Kwa sababu kwamba hamna jipya. Kwa sababu kwamba kwa hiyo GSM alivyowafutulisha wao majuzi alikuwa ni chizi. Kwa sababu kwamba na mimi naona, anasema huyu ni mpumbavu sana huyo. Kama hajamtaja DIAMOND Platnumz hawezi kuridhika. Kwa sababu kwamba mambo kwamba mbona alifutulisha Vingunguti kule hata Temeke tena akaweka kwamba tena akuweka limiti. Huyo naye chizi kweli kweli, kazi tu kumzungumzia DIAMOND Platnumz. Huyo akaja akasema kwamba kafutulisha Mburahati Mbagala rangi tatu, mwache bwana Simba wetu. Kwa sababu kwamba bwege huyo, siku zote mti wenye matunda ndo upigwa mawe. Kwa sababu kwamba yeye juzi kafuturu na Silent Ocean, yeye ana uhitaji gani? Kwamba bwana Silent Ocean by the way ilikuwa inafutulisha pia wale watu ambao ni mabarozi, lakini vile vile wanao washiriki wa Silent Ocean, wafanyakazi pale wa pale pia na watu tofauti tofauti walikuwa na futuru pale. So anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba yeye alipokuwa ameenda kufuturu Silent Ocean alikuwa na uhitaji gani kama kufutulisha kama watu kufutulisha Basi wanaendaga kufutulisha watu wenye uhitaji tu. Kwa sababu kwamba kajuaje kama Diamond karudi kimya kimya. Kwa sababu kwamba na hata angefutulisha wasiojiweza stili, ungeongea shiti tu juu yake. Kwanza huyo ndo alosema mlima Kilimanjaro upo Arusha. Yakaja akasema kwamba kila siku anamsemaga Diamond ni kama filamu ya pornography. Anasema kwamba wengi wanapenda kuitazama, lakini wakiwa kwenye kundi la watu wanajifanya kama hawataki kuiona. Kwamba bwana ni kama filamu ya porno. Kwamba bwana wengi wanapenda kuiona, lakini wakiwa peke yao ndani, wakiwa kwenye kundi la watu na wenzao, basi wanajifanya kama hawataki na hawapendi kuiona. Umeingia saa kwamba yani waandishi bila kumtaja Mondi pia Umeingia saa kwamba mpumbavu wewe. Anasema kwamba umejuaje kama kafutulisha kama hujaenda kumuona na kuchunguza. Kwa sababu kwamba alafu eti mimi nina degree 2. No. Kwa sababu kwamba dunia nzima, Tanzania nzima, du, pumbavu kweli wewe. Anasema kwamba ndio maana ukasema mlima Kilimanjaro upo Arusha. Kwa sababu kwamba Diamond hangaiki na vipwate. Kwa sababu kwamba kumbe unajua kuwa amerudi, ulijuaje kama alifutulisha sasa? Kwa sababu kwamba MWIJAKU kakaangu, kuishi kwako ni maindi. Mkubali tu wewe kwamba kuishi kwako ni Mondi, mkubali tu wewe, hata hao wahitaji hatujawahi kukuona ukiwahudumia. Kwamba bwana MWIJAKU kuishi kwake ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. So inabidi tu amkubali kwa sababu ye mwenyewe hapo hata hao watu wenye uhitaji hajawahi kuwahudumia. Kwa sababu kwamba alivyofutulisha Mbagala sijui wapi haukusema, kaamua kufutulisha akafuturu na waheshimiwa kidogo, lakini maneno yamekuwa ni mengi. Jamani, ubinadamu kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba ukisikia Mungu sio Athumani, basi Athumani mwenyewe ndo huyo sasa. Kwa sababu kwamba atajuaje kwa mfano wakati alikuwa bize anaaminisha watu kwamba mlima Kilimanjaro uko Arusha, umeshatoka Moshi. Umeingia saa kwamba wapi huyu alituambia mlima Kilimanjaro upo Arusha. Kwa sababu kwamba wajamani wa Bongo akiwa bungeni tena kuna lolote la kumwambia mtu akiwa bungeni tena kuna lolote la kumwambia, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Mondi, Mungu akusimamie, Mungu akusimamie ya mwenyewe MWIJAKU Diamond hapo kafutulisha, maana anakulipa mshahara na hupati riziki yako kama haujamtaja yeye. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.